Naam mzee,
Wale wa bwana wale wakifanya zile dua zao zinatuchoma huku na wababu wanaungua, wanapiga kelele. Sasa mnangoja nini? Wameshakupa mamlaka.
wakubwa ambao ninaoheshimu, najua kwamba ni juu yetu na hakuna chochote ambacho kitakachoharibika. Kila kitu mimi wala siwezi kawakosea. Ninakuahidi, sababu nyinyi mizimu yetu ambayo tunaamini.
Na wababu wasikie.
Nasema tena, narudia ndani, kwa sababu ninawategemea. Najua kwamba nyinyi mnaweza kazi. Wale waamini wote nitawaangamiza, wote nitawateketeza, hakuna atakayebaki hata umoja. Nataka kila kitu kiwe sawa, na damu zao nyinyi ndio mtazitumia. Na hapa kwa jina la mizimu ya wababu zetu nitateketeza. Niko hapa ajili ya kuangamiza
Sawa sawa,
na kila kitu kiwe sawa. Umenisikia?
nasikia na wababu wanasikia.
Umeelewa? Ndiyo, kawape habari na waambie kama mfalme amesema atateketeza.
Kuko kitu kilitufikia, wababu wamesema kuko mji
Nakusikia.
Safina mji mbaya,
Mji mbaya.
yafaa kwenda kabisa muangamize. Unasikia dialo?
Nasikia.
Muangamize.
Lazima nitaangamiza.
Sawa. Kisha
Lazima nitafanya kila kitu.
kuna kitu tutakwambia.
Ndiyo.
Sawa.
Sema hivi, wewe Damasi na Nyundo na Kimonyo, munisikilize vizuri. Tumelala tena sana, tumelala sana usingizi. Nasikia kwamba wako wanataka kubadilisha, kupindua utawala wangu. Ndio maana nawatuma, nenda popote pale, kwa kila kijiji, mwanze kusakama pale. Nasema hivi, katika mji wa Dar Amani, na mwende tena kwenye Marwa, alafu mkachakaze kule, msiache hata kijiji hata kimoja katika vijiji vyote ambavyo vimekuwa hapa. Alafu muje na taarifa nzuri kwangu, mnaambie taarifa ambayo mumeileta nzuri. Mnasikia?
Ndiyo mkuu.
Mnaelewa?
Ndiyo mkuu.
Eh?
Ndiyo.
Nasema hivyo na iwe hivyo hivyo.
Samahani mtukufu Diallo.
Ndiyo.
Kuna watu ambao wanajaribu sana kuelimisha watu kupitia njia za chini chini, wakijificha katika machochoroni. Hao tunawafanyaje?
Wanani hao? Eh?
Wanajiita ni majambazi.
Wao ndo wameanza. Nasema hivi, tutapambana nao, tutapambana nao mpaka mwisho. Ndiyo,
Adui wa imani yetu ni adui wetu pia.
ndiyo,
Kwa hiyo mimi naomba jeshi, kesho nisafiri niende Marwa. Nipe mimi Marwa.
unasema kweli, na kitu ambacho unachokitaka ni cha thamani. Sitakuima jeshi, majeshi ninao tena, wenye wanajua kazi, wenye wanasafisha mji mzima kwa dakika moja wanamaliza. Tena wewe ni kijana wangu wa imani ambaye ninaamini kwa kutetea haki zangu, ni lazima uende usafishe. Sawa sawa, ndiyo.
Mtukufu, neno lako ni amri kwetu. Ninachokiomba, mtu ambaye haheshimu kauli yako, haheshimu amri zako, naomba bila hata kutia huruma tuweze kumumaliza.
Safisha, safisha, angamiza, maana nataka kuona damu, nataka damu zimwagike, nataka damu zikunywe,
Ndiyo.
mizimu ipate damu.
na damu wanywe, wapate damu za kutosha. Mnanielewa?
Ndio.
Fanya hiyo tena, mwende kuongeza maskari kila nafasi, fasi yote ambapo mimi ninamiliki, nenda mkaongeze maskari, na yeyote mtakayeona, ikiwa ni mzee, ikiwa ni kijana, ikiwa ni mama, safisha hata mimba ya ndani ya tumbo, ondoa. Mnanisikia?
Ndio mkuu.
Nasema hivi, hata mimba ya ndani safisha, ondoa, chinja. Hata iwe ni mzee ambaye hatembei, nyonga naye pale. Mnanielewa?
Ndio mkuu.
Mnasikia?
Ndio mkuu.
Sitaki tena mniletee habari yenye haiko sahihi. Nataka habari yenye itanifurahisha. Dololo, dololo na mizimu yako tunaenda kusafisha ili mpate damu, mpate damu ya kutosha. Ndiyo mkuu, asante sana.
Ndio mkuu.
Baba Salha,
Ndiyo mke wangu.
mimi nina swali nataka nikuulize.
Uliza, mashallah. Karibu.
Kwa nini siku zote unaongelea mambo ya makafiri? Kwa nini hauwezi kuzungumzia ingine mambo zaidi tu uzungumzia mambo ya makafiri? Inaniuma sana.
Pole sana mke wangu, lakini mwenyewe sijui kwa nini unapata tabu tunapozungumzia watu wanaofanya dhulma katika ardhi ya Mungu. Kwa nini unapata tabu kwa hilo mke wangu?
Mimi ninapata tabu kwa sababu yako wewe, maana ninakusikilia huruma wewe.
Mashallah. Kwa kweli mke wangu, katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu, ukimuonea huruma kiumbe anayefanya dhulma katika ardhi ya Mungu ni sawasawa na kusaidia wanyonge waendelee wanadhulumiwa katika ardhi ya Mungu. Dhulma ni ya kupigwa vita popote pale itakapokuwepo, lazima ishambuliwe na iondolewe, na hasa pale yanapodhihiri machafu na mabaya kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Na sisi kama Waislamu, aidha sisi kama viongozi wa dini, sisi ni watetezi wa haki katika ardhi hii. Lazima tuitetee haki popote pale inapostahiki kutetewa. Tukisema tuache kuitetea haki, basi watakaodhuriwa ni wengi, watakaopata tabu ni wengi. Na sisi Waislamu hatuna hofu kwa vitisho vya makafiri, hata watutishe kiasi gani, watuhofishe kiasi gani, bali sisi dunia hii tumeichukulia ni sehemu ya kupita, kama jinsi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, mke wangu, ya kwamba ad-dunya sijnul mu'min, dunia hii ni jela kwa waaminifu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo sisi hapa hatuna starehe, sisi hapa ni sehemu ya kupambana kwelikweli ili tuweze kujiandalia akhira yetu. Kwa hiyo vitisho vyao wanavyovieleza, hatuna hofu ya aina yoyote. Tunajua Mwenyezi Mungu atakuwa yuko pamoja na sisi, na hata tukifa tutabahatikiwa kuitwa na sisi ni mashuhada, miongoni mwa mashahidi wa Mwenyezi Mungu ambao wana uhai, hata wamefariki, lakini uhai wao bado upo na wanazidi kuruzukiwa na fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Allah anatuambia wale wanaokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu msiwahesabu kuwa ni wafu, bali wale wako hai mbele za Mwenyezi Mungu wanapata neema za Mungu na fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa nini tusiyatamani hayo? Hatuwezi kuweza kuipenda hii dunia tukasahau hayo mazuri ambayo tumeandaliwa huko akhera.
Kwa hiyo usiwe na hofu mke wangu, baki kuwa na msimamo mzuri, wala usitetereke kwa mbinu za makafiri. Iko siku inshallah tutashinda na dhulma itaondoka inshallah.
Inshallah. Lakini mume wangu,
Naam.
mimi tu nilikuwa naona mambo ya ipo, ungeachana nayo tu, maana ungekuwa unakaa unazungumza mambo ya dini, unasomesha Qur'ani, unafundisha wale wanafunzi dini. Usikali tu kikao cha wamana, usikali hayo mawazo ya wapagani, maana wale wapagani wale hawana faida kwako. Ndio nakusihi mume wangu, na unisikie na unielewe, maana ninakusikilia huruma tu, maana na ukiendelea kichwa chako kitaenda, na kikienda unasikia kama tutakuwa tumeomba. Jitahadhari sasa.
Kama jinsi nilivyokueleza mke wangu, sijengi hofu kwa wale ambao wanaitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu. Pepo ya Mungu hatuwezi tukaipata kwa starehe, bali pepo ya Mungu tunaipata kwa juhudi za nafsi, kuzitoa nafsi zetu kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mungu na kuinusuru haki isimame katika ardhi. Wala usiwe na hofu juu ya hilo mke wangu. Najitahidi sana kumlaani shaitani asiwezi akauteka moyo wako, ukaja ukajikuta umekuwa mfano wa mke wa Nabii Allahi Lut.
Naam.
Aliishi katika hali ya kumpiga vita mume wake. Usiingie, usije ukaingia katika kismu hiyo. Najua hauko kama hao, ni huruma na imani ambayo imekupelekea kuninasihi hayo, lakini kikubwa kama kukumbusha, jitahidi na wewe ukaze moyo wako kweli kweli, utambue kama hili tunalolifanya ni haki.
Naam.
Usikubali ukapelekwa na upepo wa shaitani ukaja ukahesabika na miongoni mwa watu ambao ni wanafiki wenye kutaka kuisaliti dini ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaposimama katika kuitetea haki, basi simama pamoja nao, usibaki nyuma ukajikuta umekuja kuangamia miongoni mwa wale watakaoangamia inshallah.
Naam.
Bora uangamie kwenye haki, lakini usiangamie kwenye batili inshallah.
Marwa, Darul Aman, Safinatul Khair, Marwa, Dimbwe pamoja na utambo wake, zote sisi tunazimiliki. Hakuna sehemu ambapo tusipofika sisi, pote tupo. Hiyo Marwa tu unakuja juzi juzi, Marwa pako watu wasafi kama sisi. Wewe umetoka toka wapi? Aliyekuzaa amezaa uchafu, amezaa nuksi. Eti unamuamini Mungu? Mungu wetu sisi, akili zetu na upambanaji wetu sisi. Huyo Mungu ni Mungu gani? Mungu gani huyo ambaye kuna muamini?
Unataka umjue Mungu ambaye ninayemwamini mimi?
Usiniulize swali, maana usio saizi yangu.
Subhanallah. Laiti ungelijua huyo ambaye unamtaja ni nani, haungesema maneno. Huyo ambaye unayemsema ametakasika kwa sifa njema zote zinamstahiki yeye. Sifa njema zote, we hakuna hata theluthi ya sifa ambayo unaweza ukaona mfikie.
Heshima ifuate mkondo wake. Tambua uko kwa nani.
Ambaye ninayemwamini huwa Allah. Huwa Allahu ahad. Yeye ni Allah peke yake na wala hana mshirika. Huyo ambaye unamsema Yeye ni Malika al-Mulk, tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Yeye ndiye mfalme wa wafalme, na ufalme wake ndio labda ni sababu ya sisi yote kuwa hai, na yeye ndiye juu ya kila kitu. Hakika wewe labda unaweza kuwa unajiita ni mfalme, hauna hata theluthi ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu akiamua ni herufi mbili tu, kun fayakun.
Hayo maneno, hizo lugha zako kunaongea za kiunafiki, ujinga, uchafu usiokuwa na maana, hata mimi naweza nikaziongea na nikazipangilia kama mashairi ya muziki.
Subhanallah.
Umesema Allahu ahad wa ana nyundo ahadun
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
tu'ti mulka man tasha
Allahu akbar,
wa tanzi'u mulka mimman tasha. Haya ni maneno kama vile kuna imbia imbia kaswida mtu fulani,
Allahu akbar.
alafu watu wanacheza cheza kama vile mziki unapita barabarani. Sasa basi, nimeshakusikia, nataka kujua huyo ambaye mnajisifia kwaye pia kama ndio Muhammad vile, nani huyo?
Huyo ambaye unayemtaja, hakika naye pia ungekuwa unamjua, naye pia ungekuwa unamfahamu vizuri vizuri, haungepata hata nguvu ya kumtaja kwa jeuri. Huyo ni rahmatul lil alamina, huyo ndio profesa wa umma, huyo ndio Habib Allah. Allah peke yake kashamtaja, kipenzi cha Allah. Unajaribu kukisema na dharau kubwa.
Rahmatulillah alamin ni baba yangu mzazi aliyenizaa mimi,
Subhanallah.
akanileta hapa duniani ili nikuje kukosha uchafu kama nyinyi. Nyundo kila siku huwa hakosei. Sijawahi kufanya kosa tangu kuzaliwa mpaka sasa hivi, na kwa leo nataka nifanye tu kama ratiba yangu ya kila siku. Ni mawili. Mimi hapo unaponiona ninatoa uhai na ninaua. Ninatoa uhai na ninaua. Sasa basi, usione nimekuacha na mandhari yako ya kiujinga ujinga, umevaa manikabu mbele yangu. Nimeheshimisha tu uso wako na kutupilia mbali nikuue bila imani. Hakuna unachomshinda malikia wangu. Unamuona? Ameeneza kila sifa zote ambazo wewe huna. Kuziba uso wake huyu mzuri ina maana gani? Na kwa nini mnaziba nyuso zenu? Alafu na vimajinguo vingi vingi hivi mnavaa majasho nini? Hapo ulipo kwanza nukia jasho tosha.
Naam, kitu ambacho hujui faida yake hauwezi ukakithamini hata kidogo, na kitu ambacho labda hujui umuhimu wake vile vile hauwezi ukajua ndani kuna nini. Hii ni haki sisi wadada wa Kiislamu, wakina mama wote wa Kiislamu kujistiri. Labda mbele yenu mnaweza mkaona kwamba nimevaa uchafu, lakini mimi ndiye ninayejua kwa nini navaa hivi. Allah kashatuamrisha tujistiri, tustiri tupu zetu, pia tustiri yani kimavazi pia tuwe vizuri.
Wewe ni wa kike, upanga ukuhusu. Ukikuwa kwa upanga utakuwa umefanya ukatili usiokuwa na maana yake. Wewe unasubiria mashababu wenu, nitapambana nao mpaka siku ya mwisho, na pia ole wao wafike katika mikono yangu, nitawatengeneza kama nyama za bucha. Sasa ni hivi, Nimekwambia kama natoa kifo na natoa uhai. Ni mawili. Utachagua le moja ambalo linalokuhusu.
Hiyo ni sifa Mwenyezi Mungu pekee.
Acha nikuonyeshe kama mimi pia ninayo. Si ndio? Dharau na kejeli kwangu mimi huwa sipendi. Hata wanaume huwa wanaongea kwa sauti ya chini, tuache mwanamke ambaye huna hata mbele na nyuma. Sasa basi chagua moja. Umekubali kuja kwetu na kutii maneno ya mtukufu Diallo ama umebakia katika mambo yako ya ushenzi ufilie mbali?
Bora nife katika imani yangu kuliko niingie katika imani ambayo ni ya upotovu daima.
Sasa basi, hii ni chance ya mwisho, bahati yako ya mwisho. Umekubali kumfuata mtukufu Diallo ama nikutoe mbali?
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Askari, toa uchafu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh, Saifullah. Vipi hali mwanangu?
Salama. Na huko nje usalama haupo.
Kulikoni tena? Kulikoni?
Unajua yanayojiri hapa nje na juu.
Kulikoni tena mwanangu?
Nasikia wastadhati wanawake wananyongwa,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
wengine wanakatwa vichwa, wananyongwa kabisa.
Subhanallah.
Nasikia wazushi hawamalizi. Na mimi nawaza kuna mnafiki ambaye yuko hapa na sisi anaenda kuwatolea habari. Nasikia baada ya maustadhi kukatwa vichwa, anaamua sasa ni zamu ya maustadhati, wananyoka kweli kweli, wanapiga kitanzu. Unajua kama ule Ustadhat Rahma ule, nasikia na yeye ameshamnyonga kabisa.
Wa kile kijiji cha Marwa, Ramla na Rahma
Chamarwa ndio ndio.
amekufa.
Nasikitika sana, mtu kizuri ametoa shahada, alhamdulillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Muombe kwa Allah apumzike kwa amani.
Subhana kuniambia Rahma wa Marwa amekufa. Ee Mwenyezi Mungu apokee waja wako. Ila kumbuka kijambo moja mwanangu, kila anayekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuipigania haki, kwa sababu ya kulitukuza jina la Mola wake, huyo hafi, anapumzika tu na anasubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mruzuku. Allahu Akbar. Maskini Rahma, Mwenyezi Mungu akupokee kwa usalama. Insha Allah, Allah tukutanishe naye yale kwa ameturidhia kwa huruma wake. Hiyo ni njia sote. Kila nafsi itauonja mauti. Sote tutakufa mwanangu. Ila kila mmoja Mwenyezi Mungu amempangia atakufa kwa njia ipi. Na wala sisi hatuwezi tukakimbia kifo. Kifo hata ukikimbia kitakuta ulipo. Kubwa zaidi ni kutafuta mwisho mwema. Kuswali sala tano, kuamka usiku kumlilia Mwenyezi Mungu, atupe mwisho mwema ambao utatufanya sisi tukutane na Mola wetu, ambapo papo maisha ya milele daima. Peponi kuna raha mwanangu. Dunia ni ya kupita, dunia matawi ghurur, starehe ya muda tu, ila akhera subhanallah ni maisha ya kudumu. Kwa hiyo sisi tusiogope kifo, na wale ambao wameondoka tukumbuke Mwenyezi Mungu akadiria, na tuwaombe dua Mwenyezi Mungu atukutanishe nao, awaridhie na wasamehe yale waliyokosea. Ni uchungu mkubwa kuona hawa mapagani ambao wanasema wenyewe wanaamini katika nguvu zao na akili zao wanatuonea sisi Waislamu. Hatuna ubaya nao Waislamu, hatuna kero na mtu yoyote, isipokuwa sisi tunasimama pale ambapo mtu anataka kutufikia katika majumba zetu. Wache waendelee, ila ipo siku Mwenyezi Mungu atatusimamisha.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini mimi nafikiri katika nyinyi pako wanafiki.
Hilo haliwezekani, sababu hata sijui wanajuaje kuwatofautisha huyu ustadhati ndiye anatoa mawaidha, huyu anasomesha Qur'an, na wale wale ndiye ambao wanaochukua.
Mimi kweli naona tuwashughulikie hao mapema. Nahitaji tumjue mnafiki ni nani.
Lakini mwanangu, nafikiri kumjua mnafiki ni jambo lepesi? Kama kuna kitu kigumu katika dunia hii Ni kumjua mnafiki. Sababu mnafiki unaweza hata kuchangia naye chakula, mkacheka, mkanywa maji, ukajua ni ndugu yako, kumbe huyo huyo ndiye ambaye anakwenda kukumaliza. Hata zama za mitume walikuweko, walikuwa wakiswali hata pamoja na mtume kwenye safa moja, ila wakitoka hapo wanaenda wanamsema mtume yuko sehemu fulani ili waweze kumdhuru. Mwenyezi Mungu anamletea ukingo, anamkinga mtume wake. Kwa hiyo kumjua mnafiki sio jambo lepesi. Wanafiki ni wale wale ambao tunakula nao, tunacheka nao, tunaambizana kila kitu, lakini sababu ya dunia wanatusaliti, wanaenda nyuma mgongo wetu na wanafanya mambo ya ajabu. Ila ninachompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamfichi mnafiki. Ipo siku watadhihirika, sababu Mwenyezi Mungu hampendi mnafiki
Naomba tu Mola wetu atulinde na mnafiki.
kabisa.
Haswatan mimi ya Rabbil Alamin, katika harakati zangu nikuja kugundua eti pako mnafiki, afu nimjue eti ni nani. Sintokula wala sintolala kwa amani kabla sijatenganisha kichwa chake na kiwiliwili.
Mwanangu, wewe jazba hizo, subra izidi jazba.
Filamu hii itakuwa inapatikana kila siku ya Jumatatu na Ijumaa huko YouTube Aisha Media.